Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kufanya malengo yako kuwa kweli, ama tunasema ndoto zako kuwa kweli, lakini pia matamanio yako ambayo basi unatamani yaweze kuwa kweli. Hapa kwanza itahitajika uandae mazingira kama yafuatayo. Tafuta karatasi nyeupe ambayo haina mstari wa aina yoyote, lakini pia tafuta glasi nyeupe ya maji ambayo haina rangi wala mapambo mapambo ambayo yatafanya maji yasiweze kuonekana. Chukua maji masafi kabisa, yanaweza yakawa ni ya bombani au ni maji ya sehemu yote, lakini hakikisha ni masafi kabisa. Kisha maji hayo yajaze katika glasi. Hakikisha mwili wako uko sawa, lakini pia hakikisha unafanya kitendo hichi wakati ambapo ubongo wako umetulia, yani namaanisha kwamba unajisikia kuwa huru ama tunasema umerelax. Usifanye hichi kitu wakati una msongo wa mawazo ama tayari uko na hali ya uchovu ama hali ambayo itakufanya ubongo wako ushindwe kutulia sehemu moja. Chukua karatasi hiyo kisha andika wish ambayo unatamani ije kuwa, ama tunasema andika lengo ambalo unatamani lije kuwa. Inaweza ikawa unatamani kuwa na mpenzi, unaweza ukawa unatamani kuwa na mtu fulani, lakini ni kwamba unashindwa kumwambia ama unashindwa kukutana naye uweze kumwelezea hisia zako, au unatamani kuja kutimiza lengo fulani kama ni kuolewa ama kuoa mke ambaye atakuwa ni sahihi. Kwa hiyo andika kwenye hiyo karatasi lengo lako ambalo unatamani lije kuwa, ama hiyo wish yako ambayo unatamani ije kuwa. Ukishaandika, ichukue karatasi yako kaiweke sehemu salama na sahihi, ukiwa tena umeikunja mara moja. Kama utaenda kuweka ni kwenye begi, kama utaweka ni sehemu ambayo unawekaga mafaili yako mengine, lakini hakikisha ni sehemu salama ambayo itafanya karatasi hiyo kuwa katika mazingira salama. Baada ya hapo umeshaandika kwenye kiti na meza ambavyo umetumia kuandikia. Kaa kwenye kiti, chukua glasi yako ya maji kisha iweke mezani, huku ubongo wako ukiwa umetulia. Basi anza kufikiria lile wazo ama lile lengo ambalo unatamani lije kuwa kama unavyotamani. Fikiria kwa dakika walau mbili, fikiria tu kitu hicho kimoja. Baada ya hapo, sugua mikono yako ama tunasema pasha mikono yako, huku bado ukiwa kwenye msimamo mmoja wa kulikumbuka lile lengo lako ama wazo lako ambalo unatamani lije kuwa. Vuta pumzi taratibu, iingize ndani kisha itoe kwa utaratibu. Baada ya hapo umeshasugua mikono yako kwenye ile glasi ambayo umeweka maji, weka mikono kwa pembeni ama kwa juu kulingana na jinsi ambavyo utapenda kuiweka, lakini hakikisha usiguse kabisa glasi. Ukigusa moja kwa moja unaharibu, ila usiguse glasi, unaiweka tu kwa pembeni pembeni, huku bado ukiwa unaendelea kufikiria lile lengo ama wazo lako. Ongea kwa sauti hilo lengo huku ukiwa umeweka mikono hiyo juu ama kwa pembeni pasipo kuigusa glasi yenye maji. Ongea kwa sauti, isiwe ni sauti ambayo labda ni ya kupayuka. Unaongea tu kwa sauti yako ya kawaida ambayo umezoea kuongea, hata kama ukiwa na mtu wako kwa siri, basi unaongea hiyo hiyo, huku ukiwa na ujasiri kabisa. Ongea kama jinsi ulivyoiandika kwenye ile karatasi wish yako ama lengo lako. Kama itakuwa ni mpenzi, umeandika labda na jina lake. Kama unahitaji kuongeza mapenzi azidi kukupenda, basi utaandika kama hivyo. Kisha utaongea kwa sauti kama jinsi ulivyoandika wakati mikono yako umeweka kwenye glasi ama pembezoni mwa maji. Baada ya kuweka na kuongea neno lile ambalo basi umeliandika kwenye karatasi ile, ongea lile neno mara tatu huku ukiwa umefunga macho, au kama una uwezo basi wa kulengesha macho sehemu moja, ni vizuri ukayalengesha sehemu hiyo moja kwenye glasi yako ya maji. Baada ya hapo utachukua maji hayo utakunywa, ama tunasema utayanywa kwa utaratibu, huku bado akili yako na ubongo wako ukiwa umeuweka kwenye lile wazo. Ina maana usichomoke kabisa nje ya mawazo ya kufanya hivyo juu ya lengo ambalo unalitazamia lije kuwa.
Baada ya hapo unakunywa maji. Ukisha kunywa maji, hiyo glasi unaweza ukaipeleka labda kama ni sehemu yake ikakaa bila shida, lakini kwenye akili yako bado endelea kuweka kumbukumbu ya lile wazo. Na kitendo hichi utakifanya ni majira ambapo unakwenda kulala, yani inamaanisha majira ambayo unakwenda kupumzika, basi utafanya tendo hili. Basi lile wazo litengenezee picha katika ubongo wako, yaani tengeneza mazingira ambayo yanakuonyesha utafikiri kile kitu kimekuwa kweli. Yaani kwenye ubongo wako kuna picha ambayo inakuwa inajionyesha kwamba ndo mfano sasa imekuwa ni kweli, kitu hicho kimekamilika. Kisha lala huku bado ukiwa unaendelea kufikiria hivyo hivyo. Kitakachobakia ni wewe kuendelea kuamini ya kwamba hiyo wish inakwenda kutimia. Kinachotakiwa sasa ni kwamba hiyo wish wakati ambapo unakuwa umerelax unaikumbuka, na mara nyingi kadri jinsi ambavyo unakwenda kupumzika, basi unahakikisha unaikumbuka hiyo wish, unaitengenezea mazingira ya picha, kisha unalala. Pia inaweza ikatokea ukaiota na kuiota kabisa ikawa kama ndoto, kwa sababu tayari inakuwa imeingia kwenye mfumo wa nafsi yako. Hivyo yale mazingira ya kuendelea kufanya hivyo, utajikuta mwisho wa siku lengo lako na wishi yako imekwenda kutimia. Sasa ile karatasi ambako tumeitunza ni kwamba lengo la kuitunza ile karatasi ni kwamba wishi itakavyotimia. Ichukue ile karatasi, unaweza ukaambatanisha na sadaka. Nenda kamtolee Mungu wako sadaka kwa sababu amekutimizia lengo. Au kama hauna imani yoyote, basi unaweza tu ukaichana, ukaiwasha na moto kabisa, yani ukaiteketeza. Nia na mazumuni ni kwamba kuhakikisha watu wengine hawajui ni nini ambacho umekitaraji kukifanya ama ni nini ambacho kimekwenda kutokea au ulikifanya. Lakini hakikisha ya kwamba mazingira yako basi, hata kama unaongea na marafiki zako, hakikisha hawajui kuhusu mpango wako ama lengo lako hili, kwa sababu lengo kadri jinsi ambavyo unavyozidi kuambia watu, kama atakuwa na kuonea hila, basi ni kwamba mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana kutimiza malengo ambayo tayari unakuwa umeshawaambia watu. Ila lengo ukiliweka kama siri na ukaendelea kujipa imani mwenyewe, ukamshirikisha na Mwenyezi Mungu, huku ukiwa unaendelea kupambania hicho kitu ambacho umekiwekea lengo ama nadhiri ili kiweze kutimia. Kwa hiyo ukiwaambia watu ni ngumu sana kuweza kutimiza, kwa sababu unakuwa umeshaiba ndoto za siri zako, yaani unakuwa umeiba siri za ndoto zako. Ngoja nikupe siri hii, kwa nini tumeweza kutumia maji. Maji ni moja kati ya vitu ambavyo vina muunganiko mkubwa sana na vinatunza taarifa ambayo inakuwa imenenewa katika hayo maji ama taarifa inayohusu mazingira ya kitu fulani. Hivyo ndio maana maji yanatumika hata katika mazingira ya kuweza kubeba miujiza na kuponya, na hii ni kwa sababu ya uwezo huo wa kutunza taarifa. Hivyo ni kwamba hata wakati mwingine unapojisikia kwamba umeugua au unajisikia ovyo na unahisi kabisa ni mazingira ya kiroho yanahitaji kushughulikiwa, basi chukua maji yako kwa imani tu, yaombee, yabariki, kisha unywe. Kwa imani tu ambayo umeitumia kuyaombea yale maji, yale maji yatakuwa sio maji ya kawaida, yanakwenda kuwa ni maji ya uponyaji ama tunasema maji ya kutakasa. Ndo maana kama kuna sehemu ambazo zilikuwa zina maajabu maajabu na labda ni kando ya mto au ni kando ya vyanzo vya maji, ni kwamba maji yanatunza taarifa zote. Hivyo kumbukumbu za maajabu hayo zitaendelea kubakia hayo maeneo, kwa sababu maji huwa hayafuti taarifa. Ndo maana maji kwa watu ambao wana imani, lakini pia hata kwa wale wenye nguvu za giza wanayatumia kuweza kufichua kumbukumbu za kitu kilichotokea. Mfano mzuri katika hata vitabu vya dini nadhani uliweza kuona maji yanatumika katika masuala mazima ya ubatizo. Hata wale wagonjwa ambao walipona ukoma basi walienda kujitosa katika mto Yordani, na hii ni kwa sababu mto Yordani uliweza kutunza miujiza ile. Pia unavyobatizwa basi maji yanabeba taarifa zako zote za ubatizo pamoja na jina ambalo umebatizwa ama tunasema jina ambalo umepewa. Lakini kwa upande wa hawa watu ambao wanatumia nguvu za giza, basi maji wao wanayatumia kuweza kufichulia taarifa za watu. Mfano kama unaweza ukawa umefanya tukio, labda mtu mwingine akakuwahi akaenda kwa mganga, labda tuseme huyo mganga asiwe ni mganga kama wa siku hizi ambao ni matapeli, kama ni mganga kweli, akienda kule ataweka maji labda kwenye chombo, kama ni beseni ama ni kitu ambacho kitakuwa kinaonyesha hadi chini yale maji. Kwa kutumia basi nguvu za kimiujiza, ana uwezo wa kuitisha kitu kama video kikaweza kuonyesha jinsi ambavyo tukio lilikuweza kutokea. Yaani anapata kama ile picha ama video kabisa. Lakini kama anahitaji pia kumwangamiza mtu, anatumia njia hiyo hiyo ya maji. Akiiona picha ya huyo mtu ama hiyo video ya huyo mtu, anaweza akachukua kitu kama kisu akachoma kwenye maji, basi kule kitu kikawa kama kimetendeka kweli. Kwa hiyo maji yanakuwa na mazingira ya namna hiyo, ndio maana unaweza kuona maji yanahusishwa sana kwenye mambo kama haya ya kiimani, lakini pia na mambo tofauti. Hata katika maisha ya kila siku tunayatumia maji kuweza kuendesha majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo ninachokuomba ni kitu kimoja, wish yako ikitokea na ikawa kweli, usisahau kutoa ushuhuda wako, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwani hata mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu nakumbuka hapo nyuma wakati ambapo hata sikuwa vizuri na kazi zilionekana kusimama kwa muda kidogo, nilipatwa na ugonjwa ambao sikuuelewa elewa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya, nilitunza imani yangu, nikawa nimechukua maji nikaya bless, yani nikayaombea, kisha baada ya hapo nikanywa. Siku hiyo nzima sikutumia chochote, sikutumia cha chakula, nilishinda ninatumia maji. Mungu alivyo ajabu kulingana na imani ambayo nilikuwepo nayo, basi nilivyoamka asubuhi nikawa nimerejea kwenye hali yangu ya mwanzo, ndo hadi hivi sasa niko okay, na ni muda kama wa wiki 3 hivi zimepita ama 2. Kwa hiyo ukiwa na imani unaweza ukafanya vitu tofauti na kwa ukubwa tena ambao utashangaza. Niseme asante. Hii ni DMendTV, subscribe kwa ajili ya mambo mengi na mazuri.